Mlipua Mange Kimambi kimewaka. As we know ni kwamba Mange bwana hanaga dogo, yani Mange ni mropokaji kweli kweli. Yani yeye akiamka asubuhi anataka kuzungumzia topiki hii, basi atapita nayo mazima yani. Sasa hivi bwana ameanzisha kipindi chake kipya kwenye application yake ya Mange Kimambi app, ambapo kuna wadada wako pale wanachamba, unajua wana ile kuzungumzia mtu lakini in a positive way. Sasa bwana wameingia chaka, yani wameingia wrong way na wamemsababishia matatizo makubwa sana Mange Kimambi, na hii ni baada ya kumposti Faiza Ally katika hiyo session na wakawa wamemchamba. Unajua kumchamba, mimi ngoja nijaribu kukutafutia kile kichambo ambacho wamemchamba nacho kilichomfanya Faiza aweze kupaniki kiasi hiki hapa. Ni lazima tupate evidence bana. So nataka nikusikilizisha hapa jinsi wanadada ambavyo wanachambua, unajua and design kama wanatia hasira hivi. Kwa hivyo Faiza alichokuja kujibu yo yani Mange amekuwa mpole ghafla. Kama tunavyojua kwamba Mange bwana ni mtu ambaye waga ajali, lakini linapokuja suala ambalo Faiza ameweza tena kumchokonoa nalo, oya ameweza kuzungumza kiupole kweli, na sijui hata kama hajafuta kweli hicho kichambo chenyewe, sijui kama hajafuta, maana hili swala kidogo limemtachi sana na inaonekana ameumia baada ya kupost, I mean, baada ya Faiza kuweza kuzungumza ambacho amekizungumza. Mange hajapenda kabisa, hajapenda kabisa kabisa kabisa, amekuwa mpole kweli kweli. Ngoja nikusikilizishe. Naona vichambo vimemkolea Mange mpaka amefuta jamani. Sioni tena hiyo iko kichambo ambacho Faiza alichambwa nacho jamani, hakipo, kimefutwa. Na hii ni baada ya Faiza kuja kushusha nondo moja tu kwenye ukurasa wake baada ya hiki kichambo kupostiwa, na sijui kama ataendelea. Faiza ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba sema okay, nimegundua huna content kabisa. We issue zangu na mimi za miaka Tanzania nzima inajua Faiza anampenda Sugu na nichamba leo. Ajiri watu wenye professional bwana, wakupe vipindi vya maana. Alafu Sugu nimezaa naye tena nimempa pacha kabisa. Kwa hiyo kama kumpenda dhambi basi nitaenda motoni. Lakini hilo ni dogo. Hilo ni dogo ambalo Faiza ameweza kuliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tumalizie hapa, nasema inaonyesha message imekubamba hasa, maana na king'ang'anizi sijapata ona, maana ni king'ang'anizi sijapata ona. Faiza akamjibu huyo shabiki hapa aliye comment hivi akasema sana, kwa sababu kweli nampenda, kama kupenda ni dhambi basi acha nichomwe. Sasa ngoja nikuoneshe ama nikusomee comment ambayo imemchoma huyu mwanadada mpaka kuamua kufuta. Maana mpaka amefuta si maskhara eti. Wewe ameenda kufuta kwenye app yake ambayo inamuingizia hela. Si utani eti. Si utani shehe. He, imembamba. Faiza kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba mimi ningelikuwa Mange Kimambi basi ningeposti picha moja tu baba yangu akifanyiwa vitendo vichafu. Mimi sitaki kwenda straight, nafikiri watu wengi mtakuwa mnaelewa nazungumzia nini. Baba yangu akifanyiwa vitendo vichafu mpaka kujiua. Nafikiri mtakuwa mnaelewa, sijui. Yaani natamani niende straight. Natamani sana niende straight, lakini no, kwa maadili ya kazi yangu. Ambapo Faiza hapa ametumia udhaifu wa kinachosadikika kilimpata baba yake Mange mpaka kuweza kujiua kwa aibu baada ya kufanyiwa kitendo ambacho si kizuri. Kwa hivyo Faiza anasema kwamba mimi ningekuwa ni Mange basi ningeweza kuposti kile kitendo alichofanyiwa baba yangu, naamini api yangu ingeenda kweli kweli. Mimi nafikiri Mange Kimambi angekuwa anaangalia wanyonge wa kuwanyonga, wanyonge wanyongeni, haki zao wapeni, lakini kuna mishababi mingine iliyokubuhu ukipita nayo ise inapita na wewe. Na juzi kati pia alienda wrong way akapita na Lukamba, Lukamba naye hajamwacha salama, akamfungulia page kabisa, kakawa taifa wakachambana vizuri. So this time tena amekuja kwa huyu mwenda wazimu Faiza, anakuwa kama hamjui Faiza vizuri akili zake zilivyo. Na Faiza naye amekuja na kumlipua kwa issue ambayo imekuwa ikimuumiza Mange mara kwa mara, ambayo pia inamfanyaga aweze kufeli katika matukio yake kama haya. Mange mara nyingi amekuwa akianzisha ugomvi alafu mtu akaenda katika hii topic ya kumsemea babake, basi hapo hapo waga anaachana kabisa na hizo mambo. Juzi kati hapa alisemana na Lemotus katika ule msiba wa Mwengi, marehemu Mwengi, ambapo walikuwa wanatukanana na nini, ilionekana kwamba Lemotus kuna vitu alikuwa anafanya viko sawa, Mange akawa anamchamba. Kilipokuja swala la Lemotus kuweza kumzungumzia vibaya babake Mange, basi hapo hapo akaachana kabisa kabisa na hiyo na huo ugomvi. Hii ni kutokana na kuepuka zile aibu na nini na tuhuma kisha zinamdhalilisha marehemu, zinamdhalilisha Mange na kadhalika. Lakini pia mama yake na Mange ambaye ndio yupi jamani? Ni yupi mama yake na Mange? Ndio huyo anafariki ama ni yupi?
No, si huyo. Kuna mama yake ambaye ni wa kambo. Unajua Mange alizaliwa na mfanyakazi wa ndani wa baba yake na Mange. So mama yake na Mange alikuwa pale as a house girl inavyosemekana, lakini kwa mujibu wa hao hao haters ambao wamekuwa wakihediana. So inasemekana Mange akawa amezaliwa kwa huyo mfanyakazi wa ndani, ndio maana Mange amekuwa design kama yuko kando fulani hivi, yani hapewi ile kipaumbele sana na familia yake. Sasa jamani, nyie mdomo mdomo huo mama we. Basi baada ya hayo unaambiwa mwanababa yule sasa, huyu mama ambaye amebaki huwa anaumizwa sana na kitendo cha watu kumsemea vibaya marehemu mume wake. Kwa hivyo Mange, kwa sababu yeye ndo anakuwaga chokochoko ya yote mpaka marehemu anasemwa, basi mama yule anamuombaga mwanae, bwana hebu acha hii vinaniumiza. Kwa hiyo Mange naye pia kwa heshima ya mamake anaamua kuacha mamake huyo ambaye yuko naye sasa hivi, kwa sababu mamake mzazi naye pia alifariki. Kwa hivyo mama huyu wa kambo pia alibaki anaumizwa na hivi vitendo na hapendi kiukweli. Lakini Mange bwana, kuchokoza watu ndio kuna mponza, unajua. Kuchokoza watu ndio kuna mponza, kwa sababu watu hawana jiwe lingine la kumpiga nalo la zaidi ya hilo, lazima wachukue hilo mkongote nalo kwamba oh, wewe unatuchezea wakati wewe mwenyewe babako alifanywa hivi na hivi na hivi. So hiyo inakuwa kidogo ina catch feeling, afu inaumiza watu wengi, si Mange pekee, kwa sababu yule baba si hana mtoto mmoja tu kusema ni Mange peke yake, ana watoto wengine, ana ndugu, ana mke kama hivyo, na watu wengine ambao walikuwa wanaheshimiana nao. Sasa inapokuja swala la kumsema vibaya kiasi hiko kidogo inakuwa inaumiza watu wengi, yani ili jiwe naenda lakini linapiga ndege wengi kwa hilo jiwe moja. Na hii kitu inakuwa design kama haipendezi hivi, lakini Mange bwana ni haelewi, ni mbishi, na sasa hivi ndo ameamua kujiajiri katika swala zima la umbea. Basi ui, hey, kasheshe kazi ipo, kwa sababu hapo inakuwa ni bumper to bumper, yani nipe nikupe, ukinipa kichwa nakupa kisogo, maisha yanaendelea. So it is what it is. Mimi sina la ziada, lakini kikubwa nataka ama naomba uendelee kusubscribe, lakini pia naomba ucomment chochote kuhusiana na harakati za Mange Kimambi. Jamani, unamshauri nini Mange juu ya hizi content zake ambazo amekuwa akizicreate? Mara nyingi zimekuwa zina harass watu, zimekuwa zinadhalilisha watu sometimes, lakini anasema kwamba yuko kazini, afanye nini? Hela anazitaka, sasa afanye nini? Basi mimi sina la ziada, lakini pia nikukumbushe kuendelea kusubscribe The Side Simulizi kama ni